Alhamdulillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin wa ba'd. Tunabudi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukirimu kuweza katika kuhudhuria jalsa ambayo kwamba ni kumbusho au ni makumbuko au ni kumbukumbu ya al-alim ad-da'iya wali al-arif billah Sheikhi wa Sayyidi Ismail Dido. Yatosha kwa mkusanyiko huu kwamba yeye kana taqi, yani wote waliokaa hapa ni masheikh na wameacha makazi yao, wameacha ashghal kuja kumkusudia. Sidhani kama utaondoka kwako nyumbani na uache mambo yako kwenda kumkusudia, kwenda kumsikiza, kwenda kumtaja, kwenda kumkumbuka mtu ambaye hana maana kwa maisha yake. Lazima iwe ni mtu ambaye kwamba ana thamani katika moyo wako, na kitu ambacho kwamba kimekosekana duniani ni thamani mbele ya Allah Taala. Yaani watu wote wanapigania thamani ya kiulimwengu, ni nani mwenye hadhi ya kiulimwengu? Na sisi tumekuja kumkusudia ambao kwamba tunaitakidi ya kwamba yeye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni dai, alikuwa ni alim, alikuwa ni mudarris kwa maana ya kalima. Fa akhraja min yadihi rijal, akatoa wanaume, akatoa wanaume kwa kwamba sasa hivi tunawatambua pia ni wanaume, akajenga jini. Ndio mimi kila siku kuambia wenzangu, lengo sio kwamba mimi niko na channel ya YouTube naonekana nikiongea. Lengo sio mimi niko na misikiti na kwa muhadhara kila Jumaa. Lengo ni kuwatoa wanaume. Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhi hawakuwa na misikiti ya kwamba pengine wakitoa mimbar, hawakuwa na pengine YouTube, aslan ilikuwa hakuna, lakini mpaka leo wakitajwa ni kana kwamba wako hai, kwa sababu wamejenga wanaume, wamejenga waume, wakajijenga na wenyewe, kanu mukhlisin faalafu alkutub, wakajenga wanaume, wakatoa rijali na wakawa na madhhab. Waliposimama na istiqama, wakawa na da'wa, wakasimama wakasomesha, wakasimama na kuasis madaris. Mola Taala akainua daraja, akawainua utajo mpaka leo wakitajwa wasema rahmatullahi alayhi. Uhakika Sayyidi Sheikh Ismail amefanya katika athar, amefuata, amejenga. Mimi sikuweza kusomeshwa na yeye, bali nimesomeshwa na wanafunzi wake Sayyidi wa Sheikh Adnan. Wallahi Ustadh Ismail nikitembea naye katika da'wa, mkitembea hayuko kama shekhe, yuko kama mwenzako, yani watembea na yeye kama mtu adi kama wewe. Fahadhihi shimatu rijal, yani hakuna tofauti baina yako na yeye, ila labda kwa mazungumzo, labda kwa mwendo ambao kwamba itaonyesha kwamba nani wa alim, lakini hakika hakuna tofauti ambao kwamba atakuwa nao. Yuala unapokula, yuakaa unapokaa, yualala unapolala, yuatembea kama unapotembea. Fakana insanan adiyan lahu khumul, alikuwa amejificha, na mwanadamu hataonekana thamani yake ila baada ya kukosekana. Yani neema moja ambayo kwamba wanadamu wamefichwa ni neema ya kumtambua mtu thamani yake akiwa yuko hai, ila baada ya kuondoka. Bali taitwa juta lau tungekuwa tuko naye, labda tungefaidika zaidi na ile tu muamala na yeye. Yani muamala yake yatosha kwamba yeye kana insan mukhlis, muamala yake yaonyesha kwamba kana insan wali, muamala yake yaonyesha kana insan bimaana alkalima, muamala wake yaonyesha kwamba alikuwa ni alim ambao kwamba amebobea katika ilmu tasawuf. Kana alim tasawuf, alikuwa ni tasawuf ya hali ya juu sana. Sijawahi muona ila akiwa na mswaki.
Sijawahi kumuona ila ana nguvu, sijawahi muona ila ana himma na fikra namna gani Uislamu itaenda mbele. Hakuwa na ukabila, hakuwa na baguzi wa rangi, hakuwa na chochote ambacho kwamba kinafanya mwanadamu ambague mwenzake, ila yeye alikuwa watu wote kwake yeye ni sawa. Na hii ndio hali ya Mtume sallam. Mtume sallam alipigwa vita na Makureishi kwa sababu yeye alikuwa anaweka watu wote sampuli moja. Ndio kina Abu Jahl na Abu Lahab wanamwambia huwezi ukatuweka sisi pamoja na kina Bilal. Hii ndio siasa, hii ndio kazi yake Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam. Mpaka ikafika Sayyidina Ismail. Sheikh Ismail alikuwa ni mtu ambaye kwamba hawezi kuelezwa na siwezi mueleza, bali masheikh ambao kwamba labda walikulia na yeye, labda shekhe langu ambao kwamba ametaraki kwake yeye anaweza kumfahamisha yeye ni nani, lakini hakika tumemkosa, tumekosa thamani. Kuna kitu tumeikosa ambao kwamba ni ngumu sana kuirudia au kuipata tena, au sisi yani sisi ni ngumu kurudisha kile ambacho kwamba tumekikosa katika maishani mwetu. Fa huwa alim rabbani. Nafikiri hii misikiti ukiingia tuwaona kama kuna kitu kidogo kimepungua. Lau kweli ulikuwa waingia, lau kweli ulikuwa waja tusali maahum, waona kama kweli kuna upungufu katika hii nyumba vingi sana. Wa huwa rahmatullah alayhi. Nafikiri mimi sina uwezo wa kumweleza, ni amri tu nimetekeleza. Nafikiri nadhara ya mashehe na baraka yake insha taala iwe sisi itakuwa badal insha taala, iwe ni badal kwa maana badal. Wassalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.